Tumempokea gavana hapa, profesa kutoka jimbo la Uvira ambaye amekuja kuitembelea TanTrade, lakini pia katika ziara yake ametembelea maeneo mbalimbali ambayo wanahisi wao kama jimbo la Uvira wanaweza kufanya biashara na Tanzania. Sasa kwa ziara hii kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania ni mafanikio ya kama karibuni mmesikia tulikuwa tumefanya kongamano la biashara la Lake Tanganyika. Na kwa nini kama TanTrade tumeona tunaenda Lake Tanganyika? Kipindi cha nyuma kama mtakumbuka, tuliwaambia kwamba Tanzania tunafanya strategy ya market diversification. Tumeona sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kuna fursa kwa Tanzania kwenye lango la kupitia Kigoma kwenda kwa nchi jirani, na wenzetu hawa wanaotokea upande wa Kongo wanafanya biashara kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo ile strategy yetu kwamba kuhakikisha ile biashara ambayo tunafanya sisi na wenzetu kule tuichukue zaidi, kwa sababu tunavyojiona tuna advantage ya mipaka yetu. Kwa hiyo lazima tutumie advantage ya mipaka yetu na wenzetu. Kwa hiyo lile kongamano limezaa matunda na Mheshimiwa Governor alikuwa mmoja kati ya washiriki wa lile kongamano na ameona fursa, ameona asirudi nyumbani kwanza, aende mwenyewe, na kama mlivyomsikia ameongea kwamba ametembea kwenye viwanda na anahakikisha kwamba anatuhakikishia kuna fursa katika masuala ya construction ya barabara, kuna fursa nyingi sana na wanakaribishwa Watanzania kwenda kuwekeza kwenye jimbo la Uvira, kwenda kuwekeza Kongo, lakini pia sisi kama mamlaka tuko tayari kufanya kazi kwa kuhakikisha Watanzania tunaunganisha na fursa zile. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, napenda kutoa wito sasa, fursa ndo hiyo, na sisi kama Tanzania tuweze kushirikiana na wenzetu. Soko la Kongo halina masharti.
Hakuna problem kati ya Tanzania na Congo, tunashirikiana vizuri na business opportunities ziko nyingi sana Congo. Tuna mabarabara mengi sana ya kujenga, tuna viwanda, masoko, tuna energy to produce, tuna transportation ya kuweza kureorganize ku Tanganyika Lake, lakini also ku mabalabala. Tuna kweli tuna chakula ya kuimport. You know that unfortunately so far we still importing at least 81% ya chakula inatoka nje, na kweli kuambia Watanzania kama business opportunity ziko mingi sana, tunaweza endelesha tusema kama gold, we have gold, we have timber, we have colombo tantalite, we have cobalt, we have lithium. Ile mineral zote inabidi tuungane pamoja kwa kuexploit, kwa kuzipitisha hapa Tanzania kwa gisi ziende mbio. Tunatoka zunguruka hapa Dar es Salaam, tunaona kama viwanda mingi cobalt na copper yetu inatoka Lubumbashi, inatoka Katanga, ina transit hapa kwa kwenda dunia mzima, kwa kwenda Asia, Europe na products zingine zinatoka kwa kutengeneza, kwa kutumika raw material, kwa kutumika mining sector inapitia hapa usi. Tuliangalia na tukaona kama kweli viwanda mingi viko hapa.
Sisi kipekee ni viungo wakubwa wa mizigo inayotoka Dar es Salaam Port na kuelekea Kongo yote, sio Lubumbashi, sio Kinshasa, sio Kivu, sio Kalemie na kwengine kote. Lakini hii ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mkoa wa Kigoma umeenda kufungua fursa mpya na kuongeza potential ya mkoa wetu wa Kigoma. Wote tunafahamu kwamba ule mkoa ni njia pekee ya kupita kwa maji kuelekea kusini mwa Kivu, lakini pia pamoja na Kalemie na Bukavu. Na kupata ugeni kama huu wa gavana wa kutoka Kivu ya Kusini ni sehemu pia ya ujumbe wa kutoka Central Government ya DRC kwenye zile fursa ambazo ziko wazi kwa Watanzania.
Walikuwa wanatamani kuona kwamba wapate eneo kwa ajili ya kutunza mizigo yao ya Kongo, lakini jambo zuri ni kwamba TPA, management ya bandari katika eneo lake la Kwala limetenga hekta 20 katika nchi karibu saba kwa zile ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam. Hii ikiwa na maana gani? Ina maana ya kwamba kwa mfano DRC wamepewa eneo lao hekta 20 kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tumechukua nafasi hii kuwashauri kwamba wanaweza kujenga eneo pale kwa ajili ya kutunza mizigo yao.